Bwana asifiwe. Pale tuliposoma anasema Bwana ataniagiza vizuri na kufanya nini? Na kunifundisha. Isaya 28:26 pale. Na ukioanisha hilo neno na Zaburi ile tuliyosoma ya 143 mstari wa 10, anasema Bwana unifundishe kuyatenda mapenzi yako, Roho wako aniongoze katika nchi sawa. Kwa hiyo kuna kufundishwa na kuna kuongozwa, alafu kuna kuagizwa na kuna kufundishwa. Unanipata au nakuchanganya? Ngoja tusome hayo maandiko mawili, alafu tuanzie safari hapo upate picha. Maana tuko kwenye kipengele cha kutembea kwenye maagizo cha tatu, si ndio hicho tulijifunza jana, ambacho ndio tunaendelea nacho. Tunataka tutofautishe juu ya kuagizwa na kufanya nini na kufundishwa, kwa sababu Mungu anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaagiza na hapo hapo anafundisha. Mwimba Zaburi anaomba kufundishwa na anaomba kuongozwa. Nini tofauti ya Mungu kufundisha? Nini tofauti ya Mungu kuongoza? Bwana asifiwe.
Amen.
28:26 anasema kwa maana Mungu wake atamwagiza vizuri na kumfundisha. My friend, soma ile Zaburi ya 143 mstari wa 10.
Zaburi 143 mstari wa 10.
Ndio.
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu.
Ndio. Ndio.
Roho yako mwema niongoze kwenye nchi sawa.
Asante sana. Mungu wetu asifiwe. Kwenye Isaya amesema kuagizwa. Kwenye Zaburi amesema kuongozwa. Ni kitu kile kile. Mungu anakuongoza kwa kukuagiza. Ndani ya maagizo ndiko kuliko na uongozi wa kimungu. Kwa hiyo maagizo ni uongozi wa Mungu juu ya nini cha kufanya. Elimu inakupa kujua namna ya kufanya. Umenielewa au nimekuvuna? Sema maagizo yanakupa kujua cha kufanya. Elimu inakupa namna ya kufanya. Ukikosea namna ya kufanya, unakosa jibu. Okay. Ngoja niongee hivi. Kupewa hesabu ni jambo moja, kufanya hesabu na kupata majibu ni jambo jingine. Agizo linakupa hesabu, fundisho linakupa namna ya kufanya hesabu ili upate jibu. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Agizo linakupa cha kufanya, elimu inakupa namna ya kufanya. Watu wengi sio kwamba hawajui cha kufanya, wanakosea namna ya kufanya. Na ukikosea namna ya kufanya unakosa majibu. Alafu nasema mbona ni Mungu alinisemesha? Ni kweli Mungu alikusemesha, lakini ulitakiwa ukae chini yake akufundishe namna ya kufanya sasa alichokusemesha. Na ndio maana Biblia inasema wale waaminio hawatafanya haraka. Usikurupuke na agizo. Kaa chini, Mungu akuelekeze namna ya kutimiza agizo. Kwa sababu Mungu kukuagiza sio kwamba amemaliza, bado anataka kukuonyesha ni namna gani utafanya kile alichokuagiza. Na ndio maana agizo moja la Mungu lina upana wa elimu. Okay. Msalimie jirani yako. Mwambie Mungu akikuagiza, ndani ya agizo moja kuna upana. Kinachopanua lile agizo ni elimu. Kazi ya elimu ni kupanua agizo Juu ya kile kilichobebwa na agizo, kwa sababu agizo ni kibebeo cha kitu unachokwenda kufanya. Ni kama nimekupa parcel. Usipofungua parcel, hujui chochote kilichobebwa na parcel. Bwana asifiwe sana. Mungu atakuagiza nenda Dar es Salaam. Ukishafika Dar es Salaam lazima ukae chini, nini cha kufanya Dar es Salaam? Ufanyeje? Ufanye na nani? Muda gani ufanye? Dar es Salaam ni kubwa, ufanyie wapi? Kwa sababu mtu anasema nimetumwa Dar es Salaam, wapi? Nikaanzishe kazi kwa namna gani? Utaanza kushuhudia au utaanzaje? Kwa sababu Mungu anaweza akakupa akakutuma, lakini hajakwambia namna ya kwenda kuanza. Na wewe ukaanza kupita nyumba kwa nyumba, ukashangaa hakuna mtu anakuelewa. Kwa sababu sio stahili Mungu alitaka uanze nayo. Yaani unaweza ukaenda Dar es Salaam, alafu ukamwambia Mungu, Mungu sasa naanzaje? Mungu anakuambia kaa kwenye maombi, nitakuletea mtu. Mungu akakuletea mtu, ukamhudumia mtu mmoja, akawa ndio mwanamke Msamaria. Kupitia yeye Mungu akaanza kukuletea watu. Ushuhuda wake tu watu wanakutafuta. Huyu mtumishi yuko wapi? Najua akija na yeye Mungu anamtendea na huyu. Huyu ni anaye kukuletea watu. Utembei, watu wanatembea wenyewe. Wanajileta wenyewe. Baada ya muda unakuta kanisa limeshona hivi. Usipojua namna unakosa jibu. Ukijua cha kufanya na usijue namna ya kufanya unakosa jibu. Kwa hiyo una stuck. Kinachokupa kufanya ni kujua. Kinachokupa kufanya ni kufundishwa. Agizo linakujulisha cha kufanya. Elimu inakuwezesha namna ya kufanya. Kwa hiyo Mungu anakufanyia vitu viwili ndani ya jambo moja. Anakuagiza na hapo hapo anakufundisha. Anakuongoza kwa Roho wake, lakini hapo hapo anakufundisha. Ngoja tusome hapa. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akikuagiza kitu ndani yake kuna mapana sana. Naomba tusome Zaburi ya 119. Atakuagiza na kufanya nini? Na kukufundisha. Na Daudi anamwambia nifundishe kuyatenda mapenzi yako, Roho wako aniongoze kwenye nchi sawa. Maana yake ni kama ni mtu anayetafuta uongozi wa Mungu kwenye kila hatua. Biblia inasema mwanadamu hufikiri njia zake, lakini hatua zake huongozwa na nani? Unatakiwa uongozi wa Mungu kwenye kila step iliyoko mbele yako. Na Mungu anakuongoza wakati akikuagiza. Kazi ya agizo ni kukupa hatua. Ukishapata hatua, elimu inakupa namna ya kufanya kwenye hatua uliofika. Kwa sababu unaweza ukafika kwenye hatua, kufika kwenye hatua hujui chochote juu ya hiyo hatua. Hatua mpya inahitaji elimu. Inahitaji Mungu aanze kuongea na wewe namna ya kufanya kwenye hatua mpya. Kwa sababu chochote kipya mwanadamu hajui namna ya kukifanya. Si naongea na mtu mmoja? Kazi unapoingia kwenye ofisi mpya, ndo maana wakati unapoingia kwenye ofisi mpya, uliyemkuta ofisini kuna mambo anakuelekeza. Anakufundisha vitu fulani vya kiofisi, alafu ndipo anakukabidhi ofisi. Akitaka kukukomoa hakuelekezi chochote. Kwa hiyo utakalia kiti, akili haina matunda. Na ndivyo watumishi wengi sana wamekalia kiti cha huduma na akili haina matunda. Ukikalia kiti na akili haina matunda, huna cha kufanya kwenye hicho kiti.
Kinachokupa kufanya sio kupewa nafasi, ni elimu ya nafasi. Na hakuna nafasi isiyo na elimu. Mungu akikupa nafasi, anakufundisha namna ya kuitumikia nafasi. Na kila nafasi ikibadilika, lazima na elimu ibadilike. Huwezi kuishi kwenye nafasi mpya kwa elimu ya jana. Elimu ya jana imekupa kukaa kwenye nafasi ya jana. Nafasi mpya ya leo inahitaji Mungu akufundishe tena kitu kingine kipya, namna ya kufanya kwenye hii nafasi uliofikia. Hii kuna mtu mmoja naongea naye. Okay, naomba tusome hapa kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 96.
Zaburi ya 119 mstari wa 99.
6, 96.
96.
Yes.
Anasema, nimeona ukamilifu wote kuwa na mwisho, bali agizo lako ni pana mno.
Hajasema maagizo yako, ni agizo hili lakini ni pana mno.
Moja. Mno.
Unajua mno ni zaidi ya sana. Mtu akishakwambia mno, maana yake imezidi sana. Bwana asifiwe sana. Agizo moja la Mungu ni pana mno. Kwa hiyo kupokea agizo ni kama umepokea parcel iliyofungwa. Kule ndani ina vitu vingi sana. Kwa hiyo lazima ukishapokea agizo ukae chini, Mungu akufundishe upana ulioko kule ndani, namna ya kulitimiza. Kazi ya elimu ni kufungua agizo na upana wake. Haleluya. Na kiwango Mungu anakufundisha agizo alilokupa, ndivyo unavyofanya kwa usahihi na kwa ubora kile unachofanya. Bwana asifiwe sana. Elimu ndio inayokuboresha, sio agizo. Agizo ni kufahamu jambo, elimu ni kujua jambo. Hatufanyi kwa kufahamu, tunafanya kwa kujua. Okay. Mungu asifiwe. Nimekuchanganya au umenielewa? Kitabu cha Yeremia. Tunatafuta kukua nini? Kihuduma. Ili huduma ikue, lazima utembee na mambo mangapi? Mawili. Agizo la Mungu na elimu ya Mungu. Huduma ikikosa maagizo ina stuck. Kila hatua ni agizo la Mungu. Na kila Mungu akikuagiza ukitii, umepiga hatua. Kila Mungu akikuagiza ukitii, ni hatua nyingine imekuja. Ukiona Mungu anaagiza sana, ni kama anakupeleka spidi sana. Kwa sababu spidi ya Mungu na mtu iko kwenye maagizo. Na kila Mungu anapokuagiza ni kitu kipya kimefunguka. Ni Mungu anafungua chapter zilizoko kwenye moyo wake. Bwana asifiwe. Huwezi tembea na moyo wa Mungu mpaka utembee na maagizo ya Mungu. Kutembea kwenye maagizo ya Mungu inakupa kutembea na moyo wa Mungu. Sijajua kama unaelewa kitu naongea. Okay, ngoja tusome hapa kwenye kitabu cha Yeremia alafu tutaenda mahali pengine. Yeremia 9 mstari wa 23 na 24.
Yeremia 9 mstari wa 23 na wa 24.
Ndio.
Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake.
Ndio.
Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake.
Salimia jirani yako mwambie usiringie upako. Unajua moja ya kitu kikubwa mtu akifikia anaanza kujiboost ni upako.
Kikohoa tu pepo zinakimbia. Kiabudu tu hivi viwete wanatembea. Anasema usiringie hiyo wala usijisifu. Endelea my friend.
Wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii,
Ndio. Ni mahali pamoja tu unatakiwa kujisifu.
ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua,
Ndio. Asante sana. Mpaka tu hapo. Kwamba ananifahamu na kufanya nini?
Na kunijua.
Na kunijua. Maana yake hatua ya kwanza ni kufahamu. Hatua ya kina ni kujua. Unaweza ukafahamu kwa kuagizwa, lakini hujui. Huna kina cha ulichoagizwa. Kwa hiyo utafanya kwa kupapasa hapa juu. Watu wengi sana wanamtumikia Mungu kwa kupapasa. Wanapapasa papasa hapa juu, anamwambia Mungu tumemaliza kazi. Kazi gani umeisha? Bwana asifiwe. Ni kama mtu ametumwa kwenda kupanda shamba, alafu anafeka, anasema nimemaliza. Hukutumwa kufeka, ulitumwa kupanda. Yaani unafeka hata hujalima licha utie mbegu. Alafu unasema nimemaliza. Alipokupeleka shambani alijua kabisa shamba ni la kufeka, ni la kulima, alafu upande mbegu. Kwa hiyo una kazi ngapi shambani? Tatu. Lakini hakuagizi mambo matatu, anakuagiza jambo moja, kapande mbegu. Bwana asifiwe. Sasa wewe unaweza ukaenda na mbegu, ukaanza kupiga mashimo, unapanda. Hata yeye mwenyewe anakushangaa, mtu gani anapanda mbegu porini? Kwa sababu umeenda na agizo moja tu, kapande. Kumbe agizo ni pana. Upana wake ni kwamba lazima ufeke, lazima ung'oe visiki, lazima ulime, then ndio ukapande. Ziko kazi nne hapo. Kama umefeka, labda kuna miti umeangusha, kuna visiki vya kung'oa kwanza ili trekta liweze kuingia. Hivi naongea na mtu mmoja. Lakini kwa kweli aliyekupeleka shambani hakukwambia hivyo vyote, alikwambia tu kapande mbegu. Kwa hiyo ukifika shambani utakachokiukuta ni wewe kujiongeza sasa. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Hapo ndipo elimu inapokuwa na kazi. Kwamba Mungu akisha kuagiza, ndani ya agizo kuna mambo kadha wa kadha ambayo hajakusemesha. Kwa hiyo sasa anaanza kukufundisha saa ukiwa uko site. Kwa sababu agizo linakufikisha site. Elimu inakupa namna ya kushughulika na site. Na ndio inayokupa kufanya sasa. Sio agizo. Agizo halikupi kufanya. Agizo linakupa kufika. Watu wengi Mungu amewasemesha na wameshafika mahali, lakini hawajui cha kufanya hapo. Na wanakwama wakati wana maagizo. Ndio maana anasema atakuagiza na kukufundisha. Akisha kufikisha site ndio sasa anakufundisha. Ng'oa kisiki, feka kwanza, angusha miti, ng'oa visiki, sasa pitisha trekta. Alafu ukimaliza kunguta kunguta shamba. Alafu tumia kamba kupanda. Hivi kuna mtu mmoja anaongea naye. Kwa hiyo ni shamba moja umeagizwa kitu kimoja, lakini ukifika shambani kuna mambo mengi ya kufanya kule shambani. Sasa unaona mahali tunakwamia, tunatembea na agizo. Kweli ni Mungu amesema. Lakini agizo la Mungu ni pana sana. Kuna vitu ndani bado hujasikia. Ndio maana watu wengi sana wanakurupuka. Rafiki yangu mmoja alikuja akaniambia, baba, naenda kufungua kazi mahali. Nikamwambia, unaenda kufungua kazi? Eh. Nikamwambia, una hakika Mungu amekusemesha? Ndio. Nikamuuliza tu maswali mawili ya ufahamu. Tap tap.
Najua nilichomwambia, rudi kwenye maombi. Ukifika pale, hiyo kazi itaenda kukuchosha. Na utafika mahali utaichukia. Rudi kwenye maombi. Kuna vitu hujasikia bado. Siri moja akawa mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna vitu kama una agizo moja tu, hujui upana wa kule ndani ukoje. Ukifika pale unakwama na agizo Mungu amekupa. Kweli ni Mungu amekutuma mahali ulipoenda, lakini kuna vitu unatakiwa bado usemeshwe. Mungu hajamaliza kuongea. Na ukifika kama Mungu haongei tena, huna cha kufanya tena. Badala ya kufanya cha Mungu unatengeneza kadini kako. Unatengeneza kadini kako hapo. Hivi kuna mtu mmoja anaongea naye. Unajua dini ni huduma iliyokosa maagizo. Huduma ikikosa maagizo, watu wanafanya kwa mazoea. Wanafanya kwa knowledge za kawaida za kusoma Biblia na kuielewa. Hawamtafuti Mungu, haongei tena. Ngoja nikwambie, tunapoenda kwenye maombi kumwambia Mungu tupe cha kufundisha, sio kwamba hatujui cha kufundisha. Biblia tunayo, tunaisoma kila siku. Ninaweza tu nikakurupuka na mstari hapo na nikahubiri na watu wakabarikiwa sana. Na uzuri mmoja, washirika hawajui. Hawajui sasa umesemeshwa. Si ndio maana watu wanaandaliwa mahubiri na AI. Ya, kuna watumishi kabisa. Anatafuta tu kichwa cha habari, anarusha kwa AI. Anamletea mahubiri yote. Halafu anaanza kusimama. Anaanza haleluya. Watu wanafikiri wanakula chakula, kumbe hawali chakula chochote. Washirika hawajui saa umeambiwa na saa hujaambiwa. Wao ukisimama mbele yao wanapokea. Wanaona ni mtumishi wao, Mungu amesema naye. Kumbe wala Mungu hajaongea.
AI imeongea.
Mungu aliyeongea ni AI. Jamani, tunaelekea pabaya. Hichi kizazi cha teknolojia tunaenda pabaya sana. Yaani ni kizazi mayai. Hakitaki kujishughulisha. Na huyo mtu aliyetengeneza hiyo kitu,
Ya bana.
tutakuwa na kizazi bogus ambacho akili haipo. Kwa sababu hata kama ni wanafunzi wakiwa darasani hawana haja ya kusumbua kichwa wapate majibu. AI. Kwa hiyo tuna kizazi ambacho ukikipa kazi hivi hakiwezi kufanya kama hakina.
AI.
Yaani saa hii watu unajua zamani watu walikuwa wanatumia akili sana. Yaani kuna mtu amemaliza chuo kikuu lakini ukimpa hesabu mpaka aende kwenye calculator. Hata tu hesabu rahisi la kujumlisha. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa.
Amen.
Ukiwa mtumishi wa Mungu lazima ukubali gharama ya kubeba kile ulichobebeshwa. Bwana wetu Yesu Kristo hakukwepa gharama. Alfajiri na mapema anaenda kutafuta uso wa baba yake ili aone kule kwa baba, baba leo ana nini.
Alafu unajua anatokea kwenye maombi, wanafunzi wanamwambia watu kule wanakutafuta, anasema no. Ramani iliyopo ni kwenda kuhubiri kijijini. So unajua watumishi wakubwa waendagi kijijini. Mungu anawajibu, anawatuma mjini tu. Sijui kule kijijini hamnaga watu. Huyo Mungu anayetuma watumishi mjini tu. Kule hamna hoteli nzuri za kulala. Nani akalalie ngozi? Lakini yule anayelalia ngozi Mungu naye anampenda sawa sawa na yule anayelalia godoro. Hivi naongea na mtu mmoja. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu naongea naye. Yesu alikuwa na injili za vijijini na mijini. Bwana asifiwe. Kwa sababu wote wanamtaka Mungu kwa level hiyo hiyo ambayo huku mjini wanapata. Kuna watu kijijini level wanazokutana nazo ni tofauti na level za huduma ambazo watu wanapata huku mjini. Mungu atusaidie. Ndio maana wewe ulioko kijijini, ukiwa wewe nialike tu, nakuja. Nakwambia ukweli, nakuja. Na nikija hata kama una nyumba tutakuja na hema. Lala kwenye hema tunachapa kazi. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu hakinipi shida ni namna ya kulala, ni namna ya kula. Nitakula kilichopo, nitalala palipo stahili. Mimi Mungu hakuniita nikiwa juu. Mungu aliniita wakati nina kiatu cha kuazima. Mungu aliniita nikila ugali wa chumvi. Nini leo kinipe kupanda? Kipi? Kipi kipya nilicho nacho? Msalimie jirani yako. Mwambie tembea kwenye maagizo lakini yaliyojaa mafundisho. Haleluya. Mahali watumishi wengi wanakwamia sio kwenye maagizo. Ni kwa sababu wanaenda na agizo ambalo ni pana sana na hawajui kilichoko kule ndani. Hawana muda wa kutulia ili Mungu afafanue vya kutosha. Kutembea na Mungu hakuhitaji kupapara. Panahitaji akili iliyotulia. Unashibishwa ndipo unaenda kufanya. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie agizo la Mungu ni pana sana. Ni pana sana. Na agizo linakupa kufahamu. Kufundishwa kunakupa kujua. Kuagizwa ni kufahamishwa. Si unajua wewe unanifahamu? Wewe unijui. Kila mtu hapa ananifahamu. Anayenijua ni mke wangu tu. Bwana asifiwe. Anayenijua ni nani? Ndiye anajua nina kovu sina la mgongoni. Wewe unaniona kwenye suti. Sinaongea na mtu mmoja. Kujua ni kufahamu ni juu juu. Kujua ni kwenda kwenye kina. Na wakati unapojua ndipo wakati unapotenda kwa viwango. Kazi ya kujua ni kukuboresha wewe ili utoe kilicho bora. Na ndio maana hata ukitaka kufundisha lazima uwe na muda wa kutosha. Sio unatafuta tu mstari mmoja ili mradi upate ushahidi. Alafu unataka kulisha. Ngoja nikwambie, Yesu alimwambia Petro, lisha kondoo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima uwe umepata chakula cha kutosha. Ukisimama hivi watu wanashiba. Na wito ambacho zaidi ya kiwango ulichonacho, lazima ule sana ili utoe sana. Kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu ni kula na kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu kunakupa uwepo wake, kula kunakupa maarifa yake. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo agizo linakupa kuongozwa na Mungu, lakini elimu inakupa kutenda na Mungu. Nimesemaje? Agizo linakupa kutembea na Mungu mpaka kufika eneo. Mungu anakuambia mwanangu, tumeshafika hapa. Sasa unajua ukishafika na Mungu, ili utende na Mungu sasa lazima ujue nini cha kutenda na ninatendaje. Hapo ndipo Mungu anaingia kazini na wewe. Bwana asifiwe. Ninaomba tusome kitabu cha Isaya. Isaya 48. Faida au ustawi wa kitu unachofanya na Mungu hauko kwenye agizo, uko kwenye kufundishwa. Haleluya. Uko kwenye kufanya nini? Moja ya kitu Mungu alichonisemeshaga mapema sana, akaniambia nataka kukaa na wewe kuliko unavyonitumikia. Maana huna cha kunitumikia nacho usipokaa na mimi. Bwana asifiwe. Ujasiri nilionao popote nitakaposimama ni kwamba kile ninachoongea ni cha Mungu. Ukikataa ukikubali, mimi najua ni cha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sikusemeshi kwa kupekua Biblia. Ili nikufundishe haya, ilibidi nikakae na Bwana kwanza. Katikati ya maombi ndo akaniambia utakaa na watumishi wangu. Mimi nilikuwa niendeshe tu kongamano. Kwanza tuko wawili tu. Tunajua makongamano mengine huwa tunaendesha zaidi ya wawili. Halafu safari tuko wawili. Unaweza ukaelewa kwa unakuchoka kwa kiasi gani. Mimi vipindi viwili huku, mtumishi kule na yeye kwa sababu ya maombi anakuwa na kipindi kimoja. Halafu bado jioni usimame. Kibinadamu nisingefanya kitu kama hiki. Ningeongea na nyie siku hii moja tu. Lakini Mungu akasema ndio akanionyesha magari yaliyokwama na mengine yamechakaa. Akasema kasaidia haya magari. Akasema haya magari ni huduma za watumishi wangu. Bwana asifiwe. Kama huna maagizo mapya unachakaa. Najua kuchakaa maana yake kutembea na uzamani. Unakuwa mpya kwa kadri unavyotembea kwenye maagizo. Gari yako inakuwa jipya kila siku kwa kadri unavyotembea kwenye maagizo mapya kila siku. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja nimeongea naye na nikaona watumishi waliochoka. Jamani, wengine wamechoka kule rohoni. Yale baba wengine walikuwa wanatamani yani ni kama wanatafuta namna ya kutelekeza huduma na hawajui namna ya kutelekeza. Hivi naongea na mtu mmoja.
Kwa hiyo tuko hapa kwa agizo la Bwana. Na ndio maana mtu ambaye hajaja hapa hajanikataa mimi, amemkataa Bwana mwenyewe. Maana yeye ndo aliniagiza niwaite. Ukikataa agizo la aliyetumwa, hujamkataa aliyetumwa, umekataa agizo la aliyemtuma. Saa hii nikikwambia mwanangu, nenda kule ndani ukumbini ukaniitie fulani, akakudharau wewe, hajakudharau wewe, maana sio umemuita. Wewe ni mjumbe niliyekutuma, amenidharau mimi niliyekupa agizo. Alafu huyo mtu baada ya hapo anaenda kwenye maombi, Baba naomba, Baba naomba. Ni kwa sababu tu ya rehema za Mungu. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie maagizo jumlisha na kufundishwa ni sawasawa na kukua kihuduma. Huduma inakuzwa na vitu kadha wa kadha, sio kitu kimoja. Haleluya. Kinachochimbia huduma na kuimarisha sio upako. Kazi ya upako ni kukupa kufanya, ni kukupa kutatua shida zilizoko kwa watu. Upako haukupi kuongoza huduma. Kazi ya upako ni kuponya wagonjwa, kufungua waliofungwa, kubariki hao washirika waondoke hapo na fedha. Lakini wewe utaongozaje huduma? Ni kiwango unamjua Bwana. Kwa sababu kuongoza ni swala la ufahamu. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja ninaongea naye, na tunapata ufahamu kwa kadri tunavyotembea kwenye maagizo na kufundishwa. Nimekwambia agizo linakupa kufahamu, kufundishwa kunakupa kujua. Na anasema ajisifue na ajisifu kwa sababu hii, kwamba ananifahamu. Ni hatua ya kwanza. Na kunijua ni kina. Lazima uende kina na Bwana. Lazima uwe na kina kirefu na Mungu. Haleluya. Kwa kweli usipoenda kina kirefu na Mungu, naomba nitumie lugha hii japo sio nzuri sana, utakuwa na huduma ya magonga, lakini sio Tanzanite halisi. Wachimbaji wanaelewa, kabla hujapata mawe unaanza na nini? Na magonga. Kuna magonga yanaanza kusoma, ukiangalia kama vile ni jiwe linaelekea kuwa jiwe kabisa, lakini mengine yamepigwa na radi, kwa hiyo yana mipasuo pasuo. Bwana asifiwe. Sasa hatutakiwi kutumika huduma za magonga, tunataka kutumika huduma zilizo bora, tufikie Tanzanite yenyewe. Na Tanzanite yenyewe huwa haipatikani hapa juu juu, lazima uende sana. Kuna watu wanaendaga mpaka wanapotelea huko, mtu kutoka tu kule kupanda huku juu ni muda wa kutosha. Bwana asifiwe. Sasa kama tu watu wanaotafuta vitu vya dunia wanaenda kina namna hiyo, wewe una kakina kadogo na Mungu, alafu nataka huduma iboreke. Kwa kina kipi unacho? Usimlaumu Mungu mahali ulipo. Na uzuri mmoja, Mungu halaumiki. Hajashindwa kukuinua. Wewe ndio umeshindwa kulipa gharama anayoitafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja tusome kitabu cha Isaya. Isaya 48 mstari wa 10 7.
Isaya 48 mstari wa 17.
Ndio.
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israel asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Mimi ndimi Bwana nikufundishaye ili upate nini?
Faida.
Sasa ndani ya kufundishwa anasema nikuongozaye katika njia ikupasayo. Njia ni namna ya kufanya kitu ili upate unachokitafuta. Bwana asifiwe. Kuna njia za kufanya mahesabu. Njia za hesabu ndizo zinazokufikisha kwenye jibu la hesabu. Kwa hiyo njia ni namna ya kufanya kitu ili upate unachokitafuta. Kwa hiyo huwezi kukipata unachokitafuta mpaka ujue njia ya kukipata. Na kazi ya elimu ni kukupa njia rahisi ya kupata jibu la kile unakitafuta. Bwana asifiwe. Naomba tusome tena Isaya hiyo hiyo. Isaya 30 mstari wa 19 mpaka wa 21.
Isaya 30 mstari wa 19. Kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena,
Ndio. Sema utalia tena. Hebu sema sintalia tena kihuduma.
sitalia tena kihuduma.
Nilikwambia jana kama sio juzi kwamba nilifika mahali huduma ikawa mzigo mzito sana mabegani mwangu. Unajua ninaweza nikalemewa na sina mtu wa kumwambia nimeelemewa. Kwa sababu wewe ukilemewa unakuja kwa baba. Mimi nikilemewa sina mahali pa kwenda. Kimbilio langu ni Mungu tu. Kuna wakati nililemewa mpaka nikamwambia Mungu, kama nimefika mwisho, naomba nipe mtu nimkabidhi kijiti nije nyumbani. Kwa sababu ilifika mahali nikiangalia mbele ni kama sioni napeleka wapi hichi kitu tena. Najua nikarudi nikaona lazima kuna mahali sijaenda sawa na Mungu. Nikakaa nikamwambia Mungu ninaomba nije. Unajua alichonisemesha? Kaniambia hakuna huduma unaoipeleka wewe. Huduma naipeleka mimi. Ni kama alinifundisha usipeleke huduma kwa kujitegemea. Nipeleke huduma kwa kunitegemea. Na akaniambia ukinitegemea mzigo wa huduma unakuwa wa kwangu. Ukijitegemea mzigo wa huduma unakuwa wa kwako. Kuanzia hapo nikatoa nikamwekea. Ninachosubiri anaongea nini, naenda kwenye hicho. Hajaongea na relax. Sina stress. Stress ya nini? Kwani kazi ni ya kwangu? Sio ya kwangu. Hajanisemesha, sina stress. Hajanisemesha, nakaa na yeye. Takaa hapo kirafiki mpaka aongee. Akiongea tunaenda kazini. Bwana asifiwe. Na ukienda wakati Mungu ameongea, mbingu zinatoa gharama zote. Ukienda wakati mbingu haijaongea, utatafuta gharama wewe. Agizo la Mungu, Mungu analigharimikia. Kuna mtu naongea naye. Najua kuanzia hapo saa hii naona huduma ikiwa nyepesi kama karatasi kwenye mabega yangu. Pamoja na majukumu yote yaliyopo. Nikikupa kile kiti changu kikalia, wewe unanirudishia asubuhi. Bwana asifiwe. Maana wengine hapo pia ni mashahidi. Mnanipigia simu, baba sasa hapa tumekwama. Baba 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 baba.
Wakati nikitatua ya kwako, kuna mengine mengi yako hapo mezani ni ya kutatua ya hapa. Alafu bado nina familia, bado ofisi yangu Mungu ameniita kwa huduma mbili, ya kiroho na ya kimwili. Bado kuna wahitaji, wanahitaji na wao Mungu awapite hapo awatatulie. Kuna wanafunzi ambao nawasomesha nje ya hao wanaosomeshwa na huduma. Bwana asifiwe. Kuna saa vinapangana hivi, vyote vimeinua mikono, vinaangalia, vinadai. Unaweka wapi alafu uache wapi? Si ndio hapo akili ilitaka kuchanganyikiwa. Nikafika mahali nikasema, Mungu huwezi nipa kazi ambayo itanichanganya. Ukiona unachanganyikiwa, kuna mahali umemisi uongozi wa Mungu. Penye uongozi wa Mungu mtu hachanganyikiwi hata kidogo. Hata kama Mungu atakuletea mambo 40 ndani ya dakika moja, yote utayatatua bila kuchanganyikiwa. Kwa sababu kila moja lina njia yake. Na kwa sababu ni Mungu ameleta, kila moja lina gharama yake. Bwana asifiwe. Baada ya hapo nikagundua kumbe kazi ya Mungu ni nyepesi sana. Lakini saa ukitembea kwenye maagizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jana kwenye kongamano tulijifunza kwamba Mungu akiwa na kazi anamuinua Koreshi. Yaani shida ni kwamba tukiwa na kazi tunaweka mikono kwa macho kwa washirika. Washirika wako wana kiwango kidogo sana cha pesa kufanya kazi ya Mungu. Fikiria unakaa kijijini, hela unayoweza kuikusanya kwa wiki mpaka kwa mwezi haitoshi kununua bati mbili. Alafu unataka hiyo huduma sasa uijenge. Unaijengaje na washirika ndio hao? Yaani mwezi mzima ununui bati mbili. Utakusanya sadaka ngapi mpaka ununue bati za kuwezeka? Ndio maana ondoa macho yako kwa hao washirika. Mwambie Mungu, pamoja na kwamba umenipa hawa watu, macho yangu yako kwako. Mungu atamuamuru Koreshi huko. Utashangaa tu mtu unatumiwa hela milioni 3 kwenye simu. Yaani kuna saa nakaa sijui cha kufanya. Ndani ya dakika chache inatokea hela kwenye simu ya kutosha kutatua hilo tatizo na kubaki. Hii kazi inayoendelea huku nje mpaka sasa imeshatumia karibia milioni 20. Na wakati huo wote na redio, wakati huo wote na kongamano, ukarabati tu wenyewe. Na ukiniambia mpaka sasa hizo pesa zimekuja kujaje, mimi hata sijui. Na hakuna saa tunakwama. Tukifika mahali tunafika mwisho. Mlango huu hapa. Kuna saa tunakutana na fundi hapo, tunasema sasa hapa tunamsubiri Yesu. Unajua siku haijaisha, mlango huu hapa. Hela tu inaingia huu hapa. Ikiingia inaenda kazini. Kikubwa uwe mwaminifu. Maana kuna mtu ikiingia anaenda kutatua shida zake. Ukitatua shida zako na hela ya Mungu, ndio Mungu anafunga njia zote za uchumi kwako na kwa huduma pia. Kwa sababu wewe ndio lango la huduma. Lango likipata shida, mbingu inafunga kila kitu. Wewe ndio lango la kanisa lako, wewe mchungaji hapo. Sasa Mungu amepitisha pesa ya kwake kwenye simu yako. Ukiitoa unaenda kuitumia wewe. Subiri kama ataleta tena. Mpaka alete, utaingia toba ya kutosha. Ndio maana hela ikija lazima uwe na hekima ya kumuuliza Roho Mtakatifu, hii hela kwa nini imekuja? Inaelekea wapi? Ni ya kwako au ni ya kwangu?
Na ukitaka kuitumia ukasikia kukosa amani, iweke pembeni mpaka usikie maelekezo. Kwa sababu kama ni ya kwako, ukiitumia furaha ya Bwana. Ukitaka kuitumia ambayo sio ya kwako, hata kama huyo aliyekutumia hajakwambia chochote, ukitaka kuitumia unakosa amani. Ukikosa amani, maana yake Mungu anakuambia hiyo hela sijaileta kwa matumizi yako, subiri maagizo. Wengine wakikosa amani bado. So unajua amani ya Kristo ndio muamuzi. Biblia inasema amani ya Kristo iamue. Maana yake iko pale kwa maamuzi ya Kristo kukuamulia kipi ufanye, kipi usifanye. Kuna saa Mungu akuongozi kwa sauti, anakuongoza kwa maamuzi kupitia amani ya Kristo. Bwana asifiwe. Na ndilo eneo Mungu analitumia sana pamoja na ushuhuda wa dhamiri. Haleluya. Saa nyingine unaletewa mwaliko, ile kusoma tu message hivi unakosa amani saa hiyo hiyo. Alafu sasa kwa sababu tayari huyo anayekuita ni rafiki yako. Kati ya kitu kimenisumbua kwa sasa, na mniombee, nawaambia hivi ili mniombee, maana nyinyi ni wanangu. Mungu haniruhusu kwenda hata kwenye kituo ambacho kiko chini ya Nayoth isipokuwa ameniambia. Huo ndio mtihani mkubwa sana nilionao sasa. Fikiria makanisa yako chini yako, na huwezi kwenda kufanya huduma mpaka Mungu ameongea. Kwa hiyo ukiona sikutembelei, usinihukumu. Tafuta uso wa Bwana. Ndio mtihani mzito nilionao. Maana Mungu ameniambia nataka ufanye kila kitu kwa agizo langu. Kila kitu. Bwana asifiwe. Tumesoma Daudi akafanya mapenzi ya Mungu yote. Ni mtihani. Na sio mtihani mwepesi, ni mtihani hasa. Kati ya mahali panahitaji adabu ni sawa unataka kutaka kufanya mapenzi ya Mungu. Haleluya, majeshi ya Bwana. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Kwa hiyo kinachokupa kupata faida ni kufundishwa. Kufundishwa kunafungua macho yako kujua namna ya kufanya ulichoagizwa kufanya. Bwana asifiwe. Njia kuu mbili za kupokea agizo na fundisho. Kazi ya Mungu imejaa maagizo ya Mungu. Kazi ya Mungu imejaa nini? Huna agizo la Mungu, huna kazi ya Mungu, utaenda kufanya ya kwako. Unajua kuna watu wanafikiri wanamtumikia Mungu. Utajua kwamba ukumtumikia Mungu siku utakapoenda mbinguni. Mungu ana watumishi wengi, ana wachache sana wanaomtumikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, kwa kadri unavyopanda kukua katika kumjua Mungu, ndivyo unavyoona ujinga ulionao kwenye kazi ya Mungu. Yaani kila ninapopiga hatua katika kumjua Mungu, naona ujinga nilionao kwenye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Sema kazi ya Mungu huendeshwa na maagizo ya Mungu. Kila cha Mungu kina agizo lake. Ndio maana Mungu alimwagiza Musa kila kitu, mpaka hema litakuwaje, litajengwaje, litawekwa nini, madhabahu itajengwaje, itajengwa na matirio gani, watakaohudumia madhabahu watatumia moto wa aina gani.
Siku moja wana wa Haruni wakaenda wakatoa moto wa kigeni, si walifia madhabahuni? Na kilichowaua walikoka moto na kuni zile zile, lakini walikoka moto bila maagizo. Kazi isiyo na maagizo ya Mungu haitambuliki mbinguni. Unaweza ukapigiwa makofi sana na watu. Unajua watu wakishangilia wanafikiri mbingu na wenyewe na washangilia. Kupigiwa makofi na watu ni kitu kingine, kupigiwa makofi na Mungu ni kitu kingine. Mbingu inakupigia makofi kwa kutimiza mapenzi ya mbingu. Kila unapofanya mapenzi ya Mungu, mbingu inakushangilia. Kila unapotimiza mapenzi ya Mungu, mbingu inakushangilia. Kwa sababu umeitwa kwa mapenzi yake. Yaani tunafanya kila ambacho Mungu alitakiwa afanye yeye. Lakini sasa Mungu hana mwili. Kwa hiyo ni kama anakodishaga miili yetu. Ila asimame aongee na ila asimame akatende. Kuna watumishi wawili niliwafuatilia. Mwanzoni nilikuwa napata shida na wao. Yuko mtumishi anaitwa Idahosa, yuko mtumishi anaitwa TB Joshua. Wanajipanga viwete hapa hivi. Alafu anaweza akamwekea huyu mkono akamnyanyua akaruka hao wanne. Akaja akamnyanyua huyu akaruka hawa. Hawa wanapiga kelele mpaka wanalia. Lakini atawaacha alafu atafunga huduma. Sio kwamba ana upako wa kuwanyanyua, anaweza akawanyanyua wote. Lakini yupi ni mapenzi ya Mungu kupona? Sio mtumishi anaamua, ni mbingu inaamua. Can you imagine Yesu alifika kwenye birika la Suleiman, akakuta wagonjwa wako pale wanalala, wanasubiri maji atibuliwe. Wote wanamsubiri Mungu kwa kiu kubwa. Mungu amefika mwenyewe mwenye uponyaji, anaponya mtu huyu na anasema amemaliza kazi. Wewe una upako wa ubabe, unataka kila Ndio maana nimekwambia kwa kadri unavyomjua Mungu ndivyo unavyoona ujinga kwenye kazi ya Mungu. Haleluya. Usifanye huduma ili watu wakutambue. Fanya huduma kwa kutimiza kusudi la Bwana. Mbingu itakutambulisha yenyewe. Na heri mbingu ikutambulishe. Ngoja nikwambie, ukijitambulisha utajisimamia wewe. Nilimwambia mwanangu mmoja, nikamwambia ukipanda mahala ambapo Mungu hajakupandisha, utajishikilia mwenyewe. Utajishikilia mwenyewe. Ukipanda na Mungu, Mungu atakushikilia. Hata tetemeko lije la aina gani, halikutikisi, maana uko pale na Mungu. Ndio maana kuinuka kwa wakati wa Mungu ni jambo jema sana. Kwa sababu unapoinuka kwa majira ya Mungu, Mungu anakushikilia. Kama ninaongea na mtu mmoja nipungie mkono pale. Haleluya. Sema kazi ya Mungu huendeshwa na maagizo yake. Ndio maana Biblia inasema Mungu atakuagiza vizuri na kukufundisha namna kuu mbili za kutembea kwenye maagizo. Mpaka sasa kuna mtu ananielewa? Sema amina tena kama unanielewa. Namna ya kwanza ni Mungu kukuagiza mwenyewe. Ni Mungu kukuagiza mwenyewe. Ule mstari tuliosoma, turudi hapo tena. 28, 26. Ni Bwana kukuagiza mwenyewe.
Isaya 28:26.
Ndio.
Kwa maana Mungu wake anamwagiza vizuri na kumfundisha.
Asante sana. Kuna saa ni Mungu anakuagiza mwenyewe na kukufundisha mwenyewe. Kuna maagizo yanatoka moja kwa moja kutoka kwa Mungu, yanakuja kwako kama yalivyo. Ni Mungu anakuagiza na ni yeye pia anakufundisha. Bwana asifiwe sana. Na kila mtumishi wa Mungu ana maagizo binafsi kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Bwana asifiwe. Hata Mungu akuweke chini ya mtu, bado ili ufanye cha kwake mahali ulipo, atakuagiza. Maagizo ya kila siku hayatoki kwa kiongozi, yanatoka kwa Mungu aliyekupa huduma hapo. Ukiwa chini yangu, ni mara ngapi tunawasiliana? Mara chache sana. Okay, unafanyaje huduma sasa kama una muda binafsi wa wewe kumsikia Mungu? Bwana asifiwe. Lazima uwe na maagizo ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu ya kila siku, namna ya kufanya huduma pale ulipo. Kiwango cha juu sana cha neema kwa mtumishi wa Mungu yoyote ni kumsikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mafanikio ya huduma yoyote ni kiwango cha anayeiendesha anavyosikia. Kusikia huondoa kuchanganyikiwa. Nimesemaje? Kusikia huleta utulivu katikati ya mawimbi makali. Yaani haijalishi zoruba ni kubwa namna gani, ukishamsikia Mungu moyo una relax, akili inatulia, kwa sababu tayari ina majibu, hata kama hayajatokea katika ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe. Kama Musa asingekuwa anamsikia Mungu, Musa angekata tamaa sana kuwatoa wana wa Israeli Misri, kulingana na ugumu aliokutana nao kwa Farao. Kila mtu ana kipindi cha kukutana na ugumu kwenye huduma. Kinachokupa kuendelea katikati ya ugumu ni kiwango Mungu anaongea. Bwana asifiwe. Si naongea na mtu mmoja? Huduma ya Musa alifikiri ni kitu laini sana kwenda kuwatoa wana wa Israeli, lakini alikutana na vita nzito. Kwanza alikutana na vita ya kichawi. Kabla hajapambana na serikali, serikali ilimpambanisha na wachawi. Tunaelewa Musa alipofika pale akasema, Mungu amesema hivi, wape watu wake waende wakamwabudu, wape watu wake ruhusa. Farao akasema simjui Mungu. Akasema utamjua. Akachukua ile fimbo aliyokuwa nayo kaiweka hapo chini, fimbo ikawa nyoka. Kumbe Farao amezoea. Akamwambia Musa, kipi hiki cha mtoto? Ngoja niite. Akaita kikosi kazi chake, kikaja na fimbo, wakaweka hapa chini, sikawa nyoka. Yupi ni yupi? Hivi naongea na mtu mmoja, alafu fikiria umsikii Mungu vizuri, unakutana na mziki wa aina hiyo. Wewe unasema eneo nililoko kuna wachawi sana. Hujakutana na waliokutana nao Musa. Yaani wale ni wale wa rengi za kitaifa. Wewe wa kwako ni rengi ya mtaa.
Sinaongea na mtu mmoja. Yaani wale ambao wameshindanishwa wakashinda mikoa yote ndo wanaenda Ikulu. Alafu hao ndo wanapambana na Musa. Bwana asifiwe. Unajua Musa aliporudi kwa Mungu, Mungu akamwambia usikate tamaa, bado tuko kazini na wewe. Nenda mwambie hawape watu wangu ruhusa. Alafu asipowapa maji yatageuka kuwa damu. Kesho yake maji yanageuka kuwa damu. Anaita na wewe na wao wanagusa maji yanakuwa damu. Si utachanganyikiwa? Ilifika mpaka mahali sasa huku kukashindwa. Wao wenyewe wakasema, Farao, hiki sasa ni chanda cha Bwana. Hii sio ngoma ya huku. Unajua wakajiuzulu. Angalia kama waliendelea na kazi. Hawakuendelea, wacha walijiuzulu. Akabaki Farao na Musa. Serikali sasa anashindana na serikali. Bwana asifiwe. Alikaa pale mpaka Mungu aje amalizie. Ile kazi ilikuwa inachosha wewe. Unajua, hujui utawala wa kifalme. Utawala wa kifalme sio utawala wa hizi serikali zilizoko sasa. Marais ni wastaarabu. Wafalme yani yeye kukuwekea upanga shingoni ni asubuhi. Yaani dakika moja tu upanga umeshaenda. Halafu ndio mtu unashindana naye. Kila saa unakuja mpaka akamwambia Musa, ukiniona uso wangu, ukiniona uso wangu utakufa. Halafu bado kesho unarudi. Ilihitaji kumsikia Mungu kuendelea na hiyo huduma. Mungu akikunyamazia umeisha. Hasa wakati wa kipindi kigumu, Mungu akikunyamazia una mwendo tena. Na kusemesha mahali huduma zinakwamia. Tunakuwa tunazungumza juu ya funguo za kukua kihuduma. Ukiwa pagumu alafu Mungu amenyamaza, ndio naishia hapo. Msalimie jirani yako, mwambie wakati wa mambo hayaendi ndio wakati wa muhimu sana wa sauti ya Mungu kwako. Haleluya. Majeshi ya Bwana, haleluya. Mungu anaenda kukufanya kufurahia huduma. Yaani nyakati zilizoko hapo mbele unaenda kufurahia sana huduma sana. Yaani kama raha nilionayo sasa mimi hapa. Sina stress. Mimi nimeshakutana na stress wewe. Na nafikiri Mungu pia saa nyingine huwa anaruhusu ili tujifunze tuweze kusaidia wengine. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akishakupa neema ya kumsikia, stress zinaondoka kabisa. Kwenye mambo magumu tunahitaji sana uongozi wa Mungu. Msalimie jirani yako, mwambie tarajia uongozi wa Mungu katikati ya mambo magumu. Zaburi ya 61 mstari wa pili.
Zaburi ya 61 mstari wa pili.
Ukiona mstari wa pili.
Zaburi ya 61 mstari wa pili anasema, toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo, uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda.
Asante sana. Unajua kuna wakati unakutana na kitu ambacho huna majibu tena. Na hapo moyo unafanya nini? Unazimia. Mwandishi wa Zaburi alikutana na kitu ambacho moyo ulifika mahali ukajamu. Yaani ni kama haoni tena kwenda. Huo mwamba namna ya kuupanda hawezi. Akamwambia Mungu uniongoze.
Nianzeje kupanda mlima huu? Huu mwamba na upandaji? Kwa sababu nimefika mwisho wa akili yangu. Yaani akili yangu hapo ndio ime expire. Ni kama Musa amekutana na bahari ya Shamu, alafu watu wako hapo wanampigia kelele, alafu mbele haoni namna ya kuwapitisha. Alafu anamwendea Mungu, Mungu anamwambia unalia nini? Waambia watu waendelee. Waendelee mbele wakati bahari iko hapo. Ndio maana unatakiwa uone tatizo kama Mungu anavyoliona. Hivi naongea na mtu mmoja. Huyu mwandishi anasema alimlilia Bwana kwa sababu alikutana na kitu ambacho moyo wake ulifika mahali ukapata shida. Kuna mwamba ambao akiangalia namna ya kuupanda hajui pa kuanzia. Kwa hiyo ilibidi aende kwenye maombi. Ukikutana na jambo lolote la kukuchanganya, acha kupambana nalo. Tafuta jibu kwa Bwana. Tafuta jibu kwa nani? Yeremia 31:9. Tafuta jibu kwa Bwana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu, na hakuna jambo gumu la kumshinda mtumishi anayetembea na Mungu. Sema hakuna jambo gumu kwa Mungu na hakuna jambo gumu kwa anayetembea na Mungu.
Hakuna jambo gumu.
Kwa yoyote anayetembea na Mungu, hakuna jambo gumu. Kwa sababu hakuna jambo ambalo Mungu hana jibu lake. Majibu yakituishia, hayajamuishia Mungu tuliye naye. Na ndio maana hatutaki kuchanganyikiwa kihuduma hata kidogo. Mambo yakiwa magumu, nenda kwa Bwana. Na kaa mpaka aongee. Hajaongea, mwambie Mungu mimi sichukui. Unajua Musa alimwambia Mungu, uso wako usipoenda na sisi, tutoe hapa. Na unamwambia Mungu sina cha kwenda kufanya mpaka umenisemesha. Sioni mbele, naona ukungu. Niambie nini cha kufanya. Atakachokuambia nenda kwa imani. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walikutana na changamoto ya maji mara hizi mara mbili, wakati wa Musa na wakati wa Joshua. Wakati wa Musa walipita baada ya maji kukauka. Wakati wa Joshua ilibidi waingie kwenye maji ndio maji yakauke. Hivi kuna mtu naongea naye? Wakati wa Musa maji yalikauka ndio wakapita. Wakati wa Joshua makuhani ilibidi waingie kwenye maji, bado mto huko unatembea. Miguu yao ilipokanyaga na sanduku ndio maji yakakauka. Kuna saa nyingine Mungu anataka uchukue hatua ndio matokeo. Bwana asifiwe. Na ndio maana ni vizuri sana kutembea kwenye maelekezo. Kuna saa nyingine unasubiri mpaka maji yakauke. Mungu anawaambia no, kanyaga. Mwanzoni aliyakausha. Saa hii anataka ukanyage. Ukitaka kuenjoy katika huduma, ondoa kutumika kwa mazoea mbele za Bwana. Tumika kwa sauti yake. Tumika kwa maagizo yake. Nimeongea na mtu mmoja. Nimesema Yeremia 31:9.
Yeremia 31:9.
Ndio.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, kwa maana mimi ni baba wa Israel na Ephraim ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Asante sana. Tunapokutana na mambo magumu kihuduma, ndio wakati mzuri wa kumkaribia Mungu, kwa sababu tutakuwa tunahitaji uongozi wake. Uongozi wa Mungu kazi yake kubwa ni kuondoa ugumu wa kitu. Uongozi wa Mungu kazi yake ni kuondoa nini? Ugumu wa kitu. Musa amechanganyikiwa, yuko na watu karibia milioni 3, alafu wako jangwani na hakuna maji. Alafu watu wote wanakulilia. Unafanyaje hapo?
Na ndio maana ukiwa kiongozi hutaki kuchanganyikiwa hata kidogo mbele ya watu unaowaongoza. Ukichanganyikiwa wewe unawachanganya wale mara mbili. Hata kama huna majibu, be strong. Yaani usionyeshe kama huna majibu. Onyesha uso wa tumaini mbele yao. Maana wakiona baba amechanganyikiwa, sasa wao ndo wanachanganyikiwa mara mbili. Kwa hiyo kwa imani unaanza kuambia. So unajua Musa alianza kuongea na wao kwa imani, hata Mungu hajamsemesha. Unajua anawaambia hao wa Misri mnawaona, mtawaona tena. Mungu alikuwa hajaongea. Ngoja tusome hapo wewe. Acha kuonyesha uso wa stress mbele ya washirika. Tumaini la wanaoongozwa liko kwa anayewaongoza. Ngoja nikwambie ukweli. Ni washirika wachache wenye uwezo wa kuweka tumaini lao kwa Bwana. Ni wale ambao wameshapevuka sana kiroho. Washirika wengi tumaini lao ni mchungaji. Ndio maana shetani akitaka kukoroga kanisa anampiga mchungaji, kwa sababu kundi haliwezi simama bila mchungaji. Tumaini lao ni mchungaji. Na ndio maana shetani akitaka kupoteza kundi haendagi kwenye kundi. Bwana asifiwe. Dira ya mchungaji ndio dira ya kondoo. Haleluya. Kwa hiyo ukikaa mbele ya kondoo, onyesha uso wa tumaini hata kama mambo yamebana. Ukimaliza huku unaenda kwa Bwana. Ngoja nikusomee maneno machache alafu tukaombe jamani. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie hamna haja ya kuwa na stress. Mwambie relax katika huduma. Naomba tusome hapa Kutoka 14 mstari wa 10 mpaka wa 15.
Kutoka 14 mstari wa 10. Anasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
Fikiria ni washirika wanakuambia hivyo. Ni wale washirika wako sasa. Hakuna kitu kinamuuma mchungaji kama malalamiko ya washirika. Heri uongoze washirika walionyamaza kuliko wanaokulalamikia kwa wazi. Malalamiko ya washirika kwa mchungaji ni kama mkuki kwenye moyo. Bwana asifiwe. Unajua ni kama anasema hivi, sisi hatumjui Mungu. Aliyekuja kutuchukua ni wewe. Sisi tunakujua wewe. Bwana asifiwe. Tuna washirika wachache sana wenye uwezo wa kuweka macho kwa Mungu. Wengi wameweka macho kwa mchungaji wao. Ndio maana mchungaji ukiyumba, kundi lote linayumba. Hiyo meli wewe ndio unaiendesha. Bwana asifiwe. Endelea my friend.
Anasema mstari wa 11, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone.
Unaona, hiyo ndio lugha ya kiongozi. Mungu hajaongea chochote hapo. Soma mstari wa 13 vizuri my friend. Lugha ya kiongozi hiyo.
13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele.
Ndio. Ndio. Soma mstari wa 15 sasa.
Mstari wa 14.
Ya 14 sawa.
Wa 14. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israel waendelee mbele.
Asante sana. Bwana asifiwe. Nachotaka uone lile tumaini la kwanza, Mungu alikuwa hajaongea chochote. Kwa hiyo anamaliza kuongea na watu, ndio anaenda kwa Bwana. Namwambia Mungu, mimi nimeshasema hawa watu, hawa Wamisri hawatawaona tena. Mungu, usiniaibishe mtumishi wako mbele ya hawa watu. Unajua kuna saa unamwambia Mungu, nifichie aibu mbele ya hawa washirika, nifichie aibu. Nimesha kuinua kwao, nimeshawatumainisha. Mungu wako kwenye tumaini kubwa sana kwamba hawatawaona hao wa Misri. Mungu, nimekuja. Akaanza kulia, analia, analia. Mungu anamwambia unalia nini wewe? Mwambie watu waende mbele. Alafu ndo anamwambia cha kufanya sasa. Cha kufanya alikuwa hajaambiwa. Bwana asifiwe. Lazima ukiwa mtumishi wa Mungu ujue namna ya kumtegemea Mungu wakati kipindi cha nyakati ngumu za kihuduma. Na hapo ndipo uongozi wa Mungu unapokuwa wa muhimu sana. Angalia Mungu alivyomuongoza kitu rahisi. Chukua fimbo, gusa maji. Yaani tatizo kubwa, jibu rahisi. Ngoja nikwambie ukweli, Mungu hajawahi tumia jibu gumu, jibu kubwa kwenye mambo makubwa. Jibu rahisi sana. Elisha chuma kinadondoka cha mshirika. Mshirika amechanganyikiwa maana alikikodisha, alikiazima. Wakati amechanganyikiwa anaenda kwa baba wa kiroho. Fikiria na wewe uchanganyikiwe. Bwana asifiwe. Hapo hapo neno la maarifa likaja. Akamwambia vunja kijiti, leta hapa. Akachukua kile kijiti. Kilipoingia tu kwenye mkono wa Elisha, kapokea upako. Kakitupa. Akamwambia chukua chuma. Tunahitaji uongozi wa Mungu kutantua yale mambo yaliyoshinda washirika. Hebu sema amina kama naongea na mtu mmoja. Washirika wakilalamika na mchungaji akilalamika, yupi ni yupi sasa? Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie acha kulalamika mbele ya washirika. Kalalamika kule kwa Mungu. Yaani wewe ukimalizana kuwatia moyo, nenda kwa Mungu sasa, anza kulia. Katika maombi Bwana atakuongoza katika njia aliyoichagua. Na katika njia hiyo stress zitaondoka. Musa alikuwa na stress na yeye. Najua ni kama aliificha. Lakini ukweli tatizo analoliona ndilo tatizo watu wanaloliona. Wote wana mwili. Jamani, ngojeni niwaambie, sisi ni wanadamu kama wale tunaowaongoza. Tofauti tu ni neema. Kile wanaogopa na sisi tunaogopa. Ila hatuwezi kuonyesha uoga mbele yao kwamba sasa bahari na yenyewe ni tishio kwetu. Bwana asifiwe. Maana kama ni kutekwa, kwani wangetekwa wao Musa achwe? Kwanza Musa ndio angekuwa wa kwanza kukamatwa. Yeye ndio ameenda kuwasumbua wa Misri mpaka watu wakatoka. Kwa hiyo wanaona wa Misri kule wanaanza kuhofu. Kwa sababu huku hakuna njia, nyuma huku maadui wanakuja karibia, wanatukaribia. Hakuna jibu mahali. Nyuma hakuna jibu, mbele hakuna jibu. Wewe mchungaji unaongeaje hapo? Hebu niambie, utaongeaje hapo? Kama huna uongozi wa Mungu, huna jibu tena. Sasa tumeishiwa majibu, ndio saa Mungu anataka kujitukuza. Salimia jirani yako, mwambie Mungu aishiwage majibu. Leo tunaenda kuomba neema ya kumsikia Bwana. Yaani tunaenda kuomba hapo tu. Mwambie Mungu, nipe neema nikusikie. Katikati ya mambo magumu, nipe kukusikia.
Nipe kufanya nini? Ili utatue yale yaliyoshinda washirika wako na yale ambayo unakutana nayo magumu kwenye huduma. Hakuna mtu asiyekuwa na kipindi kigumu cha huduma. Bwana asifiwe. Kila mtu ana nyakati ngumu. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alikutana na kipindi kigumu cha huduma, cha kuachwa ghafla na watu 58, akabaki na watu 12. Unajua kati ya kitu kigumu ambacho Mungu ametupa ni kufungamanisha mioyo yetu na washirika. Hakuna mchungaji anayependa kupoteza. Na ukiona unapoteza uumii, wewe sio mchungaji. Kwa sababu mchungaji mwenye wito wa uchungaji, kondoo mmoja tu akipotea, ataacha hawa 99 akatafuta yule mmoja, anamuuma mpaka ampate, ndio atakuwa na furaha. Alafu akishampata anasema shangilieni pamoja nami, yule kondoo nimempata tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kama mioyo yetu imefungwa na watu. Saa nyingine tunawaombea washirika hata kuliko familia zetu. Si unaelewa kitu naongea? Wachungaji wengi wanaokwenda milimani sio kwenda kuombea watoto wao, wanaombea kanisa. Na ndio maana washirika wanatakiwa wawaheshimu sana wachungaji. Gharama tunayolipa, tunalipa gharama kubwa sana. Bwana asifiwe. Lakini wakutambue wasikutambue, wewe endelea kulipa gharama maadamu unamlipia Bwana, sio wao. Na thawabu yako iko mbinguni. Tunaenda kuomba neema ya kumsikia Bwana. Kiwango cha juu kabisa cha mtumishi wa Mungu ni kusikia, sio kutumika. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni usiye. O mataifa yote yana kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiye o Baba usiye, o wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiye, oh, usiye, oh, wewe ni Mungu, wewe pokea sifa, usiye, oh Baba usiye, wewe ni Mungu, wewe ni oh Baba, kwenye huduma usiye Baba.